Wapendwa baba zangu, wapendwa mama zangu, wapendwa kaka zangu, wapendwa dada zangu, karumna na kanyanyazi, umkama murungi obude bona.
Obude bona. Omukama mulungi.
Wazo letu kimya kimya, kimya kimya. Naomba mwambie jirani yako aliyo karibu nawe kimya kimya.
Kimya.
Mwambie tena kimya kimya. Somo linalotuongoza ni kutoka Injili ya Mathayo sura ya 16 mstari wa 20. Yesu akawakataza sana wasimwambie mtu yeyote habari kwamba yeye ndiye Kristo. Aliwakataza. Alitaka kupata maoni ya watu, kupata mrejesho. Akauliza watu wanasema mimi ni nani? Wengine wakasema wewe, wanakusema ni Yohane, wengine wanasema wewe ni Elia, wengine wanasema Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akasema, lakini nyinyi mnasema mimi ni nani? Acha mambo ya kuuliza Facebook inasema nini juu ya Kristo. Acha kusema mambo ya mitandao yanasema nini juu ya Kristo. Acha kuuliza ChatGPT inasema nini juu ya Kristo. Wewe kama wewe unasema Kristo kwangu ni nani? Simoni Petro akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Akasema Simoni Bar-Yona, mwana wa Yona, si mwili na damu vimekufunulia hili, bali Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu alimfunulia. Tuombe na sisi Roho Mtakatifu asituache, atupe ufunuo. Sasa kuna mambo mengi ya kujifunza katika maisha. Naomba nikwambie, weka akiba ya maneno. Mwambie jirani yako, weka akiba ya maneno. Yaani waliona mambo mengi, akasema Bwana, haya si ya kuongea, hayajakomaa, muda wake bado, msiyaongelee. Weka akiba ya maneno. Mwambie jirani yako, weka akiba ya maneno. Unajua kuna habari njema, kuna upande mzuri wa habari njema. Ukipata habari njema unataka kushirikisha watu, kwa sababu habari njema inakupatia msisimko, inakupatia furaha, unataka kuwashirikisha watu. Lakini si wema wote, si wema wote, si wema. Kuna habari njema unaweza ukawa nayo, lakini rafiki yako hapendi. Una ndoto yako, rafiki yako hapendi. Ndio maana Yosefu Agano la Kale alipoambia ndugu zake kwamba nimeota ndoto, nimeota mnaniinamia. Sema umeota dogo. Umeota tunakuinamia. Okay. Tutaona. Unajua binadamu sio wote wanapenda mazuri yako, hata walio karibu si wema. Unajua mafanikio ni kama mwanga wa taa. Ukubukobo akitaka kukamata senene, chakula chetu kizuri sana senene, waya wanaweka taa, lakini taa zinavuta senene, kitu kizuri, lakini taa zinafuta wadudu wengine ambao sio wazuri, ishami. Kuna wadudu tunawaita ishami, wanachafua mazingira. Kwa hiyo ni taa, ni mwanga, unavuta vizuri na vibaya. Ndivyo mafanikio yalivyo, yanavuta mambo mazuri, yanavuta na mambo. Kuna watu watakao kupongeza, lakini kuna watu watakao kusuta, kuna watu watakao kusema vibaya. Jambo zuri lolote lile litasemwa kwa wema na kwa ubaya. Hapo ndo nasema kimya kimya. Mwambie jirani yako kimya kimya. Mwambie tena kimya kimya. Ukipata mchumba, mchakato haujakomaa. Uchumba ni mchakato, ndoa ni mchakato. Sasa ameomba namba ya simu, umeanza kutangaza, mambo bado. Ameomba tu namba ya simu, wewe unaanza kutangaza.
Ni mchakato. Ni mchakato. Ni mchakato. Kwanza ngoja mambo yakomae, ndio maana nasema kimya kimya, weka akiba ya maneno. Sasa kuna mambo matatu nataka niwashirikishe. Kwanza, kimya kimya Yesu alijenga wanafunzi wake. Mto wenye kina kirefu hautoi kelele nyingi. Mto wenye kina kirefu hautoi kelele nyingi. Kuna vitu havitaki kelele. Ndio maana familia, mkiwa kwenye majadiliano, mkiwa kwenye kikao, mtu akapiga simu, unamwambia samahani, tuko kwenye kikao, tuko kwenye kikao. Kikao hakihitaji kelele, kikao hakihitaji kelele. Hivyo hivyo na pesa hazihitaji kelele. Ndio maana ukiwa benki mtu akakupigia simu unamwambia samahani, niko benki, niko benki, nitakupigia baadaye. Pesa haihitaji kelele. Na ndio maana ukikuta mahali fulani kwenye familia kelele zimezidi, hakuna pesa, hakuna pesa. Utakuta watoto wameweka miguu njiani, baba kwa vile hana pesa, sikia, toa njiti humu. Pesa haihitaji kelele, vikao havihitaji. Kwa hiyo Yesu aliwajenga wanafunzi wake, akawakataza sana wasimwambie mtu yote. Hata walipoona maono pale alipogeuka sura, aliwaambia msimwambie mtu yeyote. Wakatembea na maono. Tembea na maono yako, tembea na maono unavyotaka kuwa katika maisha, lakini usiwashirikishe watu wengi, si wema. Nafahamu jamaa fulani, kuna mtu alimwahidi gari, akaanza kuambia bwana fulani atanipatia gari. Wakaenda wakamchomea, wakasema hii atalewa, yeye ni mlevi, ataligonga, wakati hata pombe hanywi. Au ndio binadamu. Yaani badala yake asingewaambia, wangeona mchuma unaingia. Usiwaambie watu utakachotaka kufanya, kwamba nataka kujenga nyumba kubwa. Wacha wasikie fundi yuko anaweka bati ya msauti, nyundo inaongea. Wacha nyundo iongee, mdomo usiongee. Nyundo iongee, mdomo usiongee. Ukitaka kununua pikipiki ama gari, usiwaambie watu, wacha wakuone huko kwenye kituo cha mafuta unasema jaza tanki. Jaza tanki. Wacha tanki liongee. Wacha tanki liongee. Maana mambo ukiyasema sana wengine wanayaharibu. Kuku akitaga yai moja tu unasikia kelele, kwanza anatoka ametaga yai moja tena dogo, kelele. Tembo akizaa litoto lake lilo linatoka lile, yani mpaka ardhi inatingishika. Akipita barabarani magari yanasimama, lakini tembo hapigi kelele. Apigi kelele. Lakini kakuku kelele kelele kelele. Kayai kamoja tu, kijiji kizima kinatambua kwamba kuna kuku ametaga yai. Unakuta mtu amefanya jambo kamoja kadogo tu, anadharau watu wote waliofanya mambo mengi sana, mengi sana. Amefanya kamoja tu. Kwa hiyo alitaka kuwajenga wanafunzi wake, Katika mambo ya ukimya. Sio kila kinachopiga kelele ni kikubwa, na sio kila kinachonyamaza ni kidogo. Kulikuwa na mzee mmoja ambaye alikuwa na matatizo ya kusikia, hakuweza kusikia. Kwa hiyo wanafamilia wakawa wanamteta, wanamtukana, asikii. Mwanadarasa wake ambaye walisoma pamoja akampeleka kwa daktari wa masikio, akampatia vifaa vidogo vya kuweka kwenye masikio, akaanza kusikia, lakini hakuambia wanafamilia. Anajifanya asikii, Anafanya na ishara, kumbe anasikia. Sasa wakawa wanamteta, wakawa wanafanya nini. Baada ya mwezi akaenda kwa daktari ili aangalie mambo yanaendaje. Daktari akauliza unaendeleaje? Akasema naendelea vizuri. Wanafamilia bila shaka wamefurahi. Sema wamefurahi, lakini nimeisha badilisha wosia mara tatu. Sasa wanayoyasema nimeyapata, si wema. Si wema. Kwa hiyo hao walitegemea kupata kitu, lakini wakaanza kutukana. Usiwatukane wakunga, uzazi ungalipo. Usiwatukane wakunga, uzazi. Ndio maana nasema weka akiba ya maneno. Mwambie jirani yako weka akiba ya maneno. Naomba msukume sukume, mwambie ugambe bike.